Makocha wa timu za Mwadui FC ya Shinyanga, Jamhuri Kihwelo, na wa Friends Rangers ya Dar es Salaam, Heri Chibakasa, wamesema mpango wa timu zao kuchukua wachezaji wakongwe ni kuendeleza uzoefu kwa wachezaji wanaochipukia. Makocha hao wamezungumza hayo wakiwa katika mchezo wa kirafiki baina ya klabu zao uliochezwa uwanja wa Karume jijini Dar es Salaam, ambapo Mwadui FC imeshinda magoli 2-0.
Tumeanza tukiwa kwetu kwenye kanda ya Ziwa tukicheza mashindano maalum ambayo sisi tumeibuka washindi baada ya kuzifunga timu ya Stand United, Toto Africa na Kagera Sugar na kupata kikombe maalum. Baada ya pale tumecheza hizo mechi mfululizo, tukaondoka siku ya pili yake kuelekea Tanga kwa kupitia Chalinze pale, na tumeenda zetu Tanga, tumecheza jana na Sports, tumeenda sare ya goli 1-1. Na leo asubuhi tumeondoka, tumerejea hivi ninavyoongea na wewe, timu yangu muda mfupi ujao itacheza na Friends Ranger. Nafikiri tutapumzika kesho, tuta resume training Jumanne, Jumatano, Alhamisi tutacheza na timu ya Ruvu Shooting ya Bwana Masau Bwire pale kwake Mlandizi, na baada ya hapo kama mipango itaenda shwari au kama ambavyo tunakusudia tutacheza na Simba Sports siku ya Jumapili, na tukitoka hapo tunaelekea Mtwara kucheza na Ndanda FC.
Unajua mpira Tanzania mashabiki ndio wanamzeesha mtu, sio kwamba mtu hana uwezo wa kucheza mpira. Nadhani wewe mwenyewe utaona hapa uwezo wa kina Haruna, wa kina Mwasika, Credo Mwaipopo, Amili Mafuta ambao tuko nao na Yusufu Mgwao hapa mwenyewe utawaangalia. Hao wachezaji wana uwezo mkubwa sana. Ukiangalia kama jana wale URA wamecheza mechi na Simba, yule fullback wao ni mchezaji wa miaka mingi, lakini hadi leo anacheza, na nadhani kama uliangalia jana, angalia mchango wake ulivyokuwa mkubwa kwenye timu. Hao wachezaji masini wanahitajika kwa maendeleo ya nchi. Kwa hiyo kila siku tutakuwa tunaanzisha wengine wapate uzoefu upya. Mtu bado mzoefu ana miaka 27 labda nyoso, unamwacha timu ya taifa mfano, ambapo yeye tayari alishachukua kombe la challenge akiwa na miaka 25, mwaka unaofuata umwite yani. Sasa wazoefu kwa nini tunawatupa yani? Wazoefu wakichanganyika na vijana, Tanzania tunaweza.
Kwa hiyo nafikia sehemu leo mchezaji huyu akicheza vibaya anatolewa anamsajili mtu mwingine. Baada utakuta muda sasa kufanya mazoezi au muda wa kujua huyu mchezaji bora unakawia. Lakini sisi tumeanza mazoezi muda mrefu na tunaamini kabisa kama mazoezi tuliyofanya tunaweza tukajisaidia. Nikukumbushe, nikiwa kocha wa under 23, mshauri wangu akiwa Kim Poulsen, mimi ndio kocha Mtanzania nilikuwa na timu za under 17 na under 23. Wachezaji wake wengi sasa hivi ndio wanacheza kwenye timu za Azam, Simba, Yanga na hao kina Kapombe, mimi ndio nimewagroom. Watu hawajui, lakini leo wanakula matunda watu wengine kwa kujidai wamewachukua, lakini hawajui wametoka wapi. Lakini mimi ndio nilifanya kitu hicho. Sasa ninachotaka kukwambia ni kwamba watu wengi wanawadharau hao wachezaji, lakini mimi kwa sababu najua niliwachukua wachezaji hao kina Sure Boy, kina Himid Mao, huyo Kapombe, kina Mnyate, kina Jabiri Azizi, tulifanya vizuri kwa kuwafunga Kameruni hapa wewe ukiwepo. Tuliwafunga Nigeria wewe ukiwepo, na wale walichomekea watu wakubwa kuliko hawa watoto niliokuwa nao. Tuliwafungaje? Ni kudetermine, tulifanya kazi tukashinda. Sasa mimi nawachukulia hizi timu za Simba, Yanga na Azam, hao wachezaji wanaotumia ni kama vile timu yangu ile ya taifa tulivyocheza na Nigeria au tulivyocheza na Cameroon. Inawezekana kabisa kufunga, mradi tu tujipange vizuri na wachezaji wangu wakubali kujitoa. That's it.